Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi nashukuru Mungu kwa sababu kwa hii madhabahu imenitendea kazi nafanya nilipata kwa hii madhabahu. Pastor, nakumbuka nilikuja mwezi wa pili meza ya Bwana, nikakwambia mamangu alikuwa mgonjwa hospitali. Ukaniambia, "Mwanangu, mna waste pesa, enda mtoe hospitali." Leo ako hapa ndani na ako mzima.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda ya pili, Pastor, ulisema, "Mwanangu, pokeeni gari." Pastor, babangu amepokea gari ingine ya pili, naomba uibariki.
Nani?
Babangu.
Babangu. Wanaambianga mdosi ajui kukula. Mdosi ajui kufanya nini? Kukula. We uko na njaa, unakula mpaka sahani inabaki mfupa. Mdosi anaacha kichwa cha samaki hapo, hana haja nayo. Because popote ambapo atasikia njaa, pesa iko ataitisha. We unakula ni kama hujui kama kesho utapata tena. Mdosi hajui kuvaa. Wewe unataka kini mpaka belt ikitoka inachapa watu 15. Yeye ajua anavaa tu t-shirt na anaenda. Mafuta ya nyota ya biashara iko. Mpe Yesu makofi mazuri. Nani ameleta gari? Baba.
Baba.
We, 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 we. Bwana Yesu nabariki hii gari, ibarikiwe na ibarikiwe na ibarikiwe. Ilete magari mengine in the mighty name of Jesus. Wanaofanya kwa hii gari, Bwana Yesu, na mwenye anai drive wawe salama, nimewachovya kwa damu yako Yesu Kristo. Wabarikiwe na wabarikiwe, nimeitakasa in Jesus name.
Amen. Pastor, nilikuwa